الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislamu, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil.
ساعات الصفا
Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati.
وجهه
Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil.
أن
Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil anam Muhammad bin Abdullah sayyid walad Adnan, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, darsa letu la leo tutakumbushana kuhusiana na namna ya kurukuu ndani ya swala, namna alivyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile maneno yanayosemwa katika rukuu, ili wewe Muislamu wakati wa kuswali ujue rukuu sahihi ni ipi, na vile vile ujue maneno aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yepi, ili uyafanyie kazi na sala yako iwe katika kiwango. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, baada ya kumaliza kusoma ndani ya sala, umemaliza kusoma alhamdu pamoja na sura nyingine, kinachofuata Muislamu ni kunyanyua mikono, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, au alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ananyanyua mikono yake ndani ya swala sehemu nne. Katika darsa zilizotangulia tulitaja hizo sehemu, lakini katika mlango wa kukumbushana sehemu nne, Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba nilimuona au alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ananyanyua mikono yake ndani ya swala sehemu nne. Sehemu ya kwanza, wakati wa kufunga swala ananyanyua mikono. Sehemu ya pili, yani wakati wa kufunga swala mikono anaifunga. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Amemaliza kusoma, sasa anataka kwenda rukuu, ananyanyua tena mikono yake, ndio anakwenda rukuu. Kwa hiyo Muislamu upo ndani ya swala, ukitaka kwenda katika rukuu, nyanyua mikono yako kwa kusema Allahu Akbar, unakwenda katika rukuu. Na wakati wa kunyanyua mikono, kama tulivyotangulia katika darsa zilizotangulia, ima hivi vitanga hivi viganja hivi unavielekeza usawa wa masikio au usawa wa mabega, na sio unafanya hivi kama baadhi ya watu wanavyofanya, au mwingine mikono anaibeba huku kabisa nyuma. Hapana, haifai. Au mwingine anajifanyia zake tu hapa, hapana. Yaani ukipeleka mikono nyuma huku na ukifanya zako hapa, au mwingine amefanya tu hivi tu, kulipwa itakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu unafanya jambo ambalo halikufundishwa. Ikiwa ni kwenye mtihani umeandika mambo ambayo hukufundishwa na mwalimu, anachokifanya mwalimu ni kuweka mchanjo tu kuonyesha ya kwamba hukupatia. Kwa hiyo Muislamu umepeleka mikono hivi, Allahu Akbar, nani atakulipa? Nani alikufundisha ufanye hivi? Unafanya hivi, nani alikwambia ufanye hivi? Unajifanyia zako hivi tu, nani kakufundisha? Lakini kuielekeza sehemu ya masikio au sehemu ya mabega, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la kurukuu ni nguzo katika swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Surati Al-Hajj kwenye aya ya 77 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Hii ni aya ipo wazi. Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, irka'u, nendeni rukuu, wasjudu, vile vile nendeni sijida, waabudu rabbakum, muabudu mola wenu, waf'alul khair, fanyeni mambo ya kheri, fanyeni mambo mazuri, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo mtafaulu. Kwa hiyo jambo la kwenda rukuu, ya ayyuhalladhina amanu irka'u, enyi Waislamu nendeni rukuu, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenda rukuu ni ruknu min arkani swala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ikiwa Muislamu kwenye kisimamo chake amefunga mikono alafu hakwenda rukuu, akaenda moja kwa moja sijida, huyo amevunja nguzo. Na akivunja nguzo ni kwamba ile rakaa yote inakufa, inakuwa ni batil. Ndugu zangu katika iman, na Muislamu anapokwenda rukuu inatakiwa atulie. Katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu, katika qissatul musi salata, katika kisa cha yule sahaba ambaye alikuwa anakosea kosea ndani ya swala yake, aliambiwa nini na Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume alimwambia ya kwamba thumma rka' hatta tatma'inna raki'an, kisha rukuu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamuelekeza namna ya kuswali, alafu akamwambia thumma rka', kisha nenda rukuu.
Utapokuwa katika rukuu, hata tatmainna rakia, mpaka utulie pale kwenye rukuu. Sio ile rukuu ya kudonoa donoa, yani kama umekuwa umeshiba futari, umeshiba nini, unaweza ukatapika. Maana kuna baadhi ya maimamu wanakwenda spidi ndani ya swala, yani utafikiri kuna remote mtu anamuendesha vile. Sala ndugu zangu katika imani inatakiwa utulivu wa hali ya juu. Kwa hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia huyu sahaba, na ni ujumbe kwa wenye kuswali wote. Thumma rkaa, kisha nenda rukuu, hata tatmainna rakia, mpaka utulizane katika rukuu, utulie, usiwe na mapepe mapepe na haraka haraka, yani mara moja tu na kuinuka umeshatoka katika rukuu. Hayo sio mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim katika swala yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelekeza namna ya kurukuu. Muislam ataporukuu, amekwenda rukuu, hivi viganja vyake hivi inatakiwa aviweke kwenye magoti yake, kama tutavyokuja kuonyeshana kimatendo. Yaani viganja hivi vya mikono unaviweka kwenye magoti au kwenye mafuti, usiviweki chini au kwenye mapaja, hapana, unashika hapa kwenye magoti. Alafu Muislamu ukiwa kwenye rukuu, mikono yako inatakiwa, yani vidole hivi viwe ni mufarraja, yani viwe vimeachana, yani usibani hivi, viwe vimeachana. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jambo lingine katika rukuu, Muislamu wakati ameweka mikono kwenye magoti, mikono yake hii isinyooki moja kwa moja, hapana. Wakati umeweka mikono hii, mikono inatakiwa ipinde kidogo, yani uipindishe hapa katikati. Na hii ni kutokana na namna ya safu namna ilivyo. Wakati mwingine kwenye safu mnakuwa mmebanana, kwa hiyo namna ya kuweka mikono hivi inakuwa hakuna, utamuudhi mtu aliyopo jirani yako, na haifai Muislamu kumuudhi jirani yako. Ikiwa hakuna nafasi ya kunyoosha mikono ndani ya sala wakati ukiwa katika rukuu, basi unanyoosha moja kwa moja. Haya ndugu zangu katika imani, ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu arda. Umeshaona. Na vile vile katika hadithi hii, ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Na katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha kapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama idha rakaa, anaporukuu, lam yushakhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalik. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala yake, wakati akenda rukuu, kichwa chake hakiinui hivi kama kichwa cha nyoka, wala hakiinamishi kama mtu anavyotaka kuanguka vile. Yani mtu mwingine kichwa yani ameinama kabisa, yani na mikono ameifu, yani anakuwa katika staili mbaya, haifai. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa sawa kwa sawa.
Hivi ndivyo alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na katika hadithi ya Abi Humaidi As-Sa'idi radhiyallahu anhu, huyu Abi Humaidi radhiyallahu anhu aliwaonyesha watu ambao ni matabi'i swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema ya kwamba ana kuntu ahfadhukum lisalati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, anasema ya kwamba mimi nilikuwa ni mwenye kuhifadhi, nilikuwa makini sana kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofanya katika swala yake. Kila kipengele nimekihifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akasema ya kwamba raaituhu, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama idha kabbara, anapotoa takbira, jaala yadaihi hadhu mankibaihi, akinyanyua mikono anaielekeza upande wa mabega yake, yani hivyo wakati wa kutoa takbira. Wa idha rakaa, ambao ndio mahalu shahidi, na anaporukuu, anapokwenda kwenye rukuu, amkana yadaihi min rukubataihi, anashika kabisa vitanga vyake vya mikono anavibana katika magoti yake, katika mafuti yake. Wafaraja baina aswabiahu, na vidole vyake anaviachanisha. Thumma haswara dhaharahu, kisha mgongo wake anaunyoosha unakuwa sawa kwa sawa. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, thumma rakaa, kisha anarukuu, fawadaa yadaihi ala rukbataihi, akaweka mikono yake kwenye magoti yake, kaannahu qabidun alaihima, yani utazani ya kwamba ameshika kitu. Wawattara yadaihi, alafu mikono yake akaipindisha ikawa na uwazi, yani pakawa, yani mikono kama imechomoza hivi. Kama kuna wale watu ambao wana miguu ile inaitwa miguu ya matege, yani miguu iko hivi, yani na mkono vile vile unatakiwa uwe kwa huku. Hivi ndivyo alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tajafa an jambe, yani ipo kidogo imetokeza kwenye mbavu zake. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika sunani Abi Daudi. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ya Rifaa ibn Rafi' kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba wa idha raka'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa idha raka'ta, na utaporukuu, fadha rahataika ala rukubataika, weka mikono yako kwenye magoti yako, wamdudu dhaharak, na nyoosha mgongo wako. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunani Abi Daudi. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie namna alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sala yake. Tumesoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na namna ya kurukuu. Hadithi zimepokelewa na maswahaba wengi. Ndugu zangu katika imani, tunaonyesha mfano wa namna alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yule mwenye kurukuu ulikuwa umefunga swala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akenda kwenye rukuu ananyanyua mikono yake kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, unakwenda katika rukuu. Na kunyanyua huku mikono ima sehemu ya masikio au sehemu ya mabega. Umefunga sala, Allahu akbar, unakwenda katika rukuu. Ukienda katika rukuu, hivi vitanga hivi vya mikono hivi vinakuwa hapa kwenye Kwenye mafuti, kwenye magoti yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika rukuu anashika, yani utafikiri anashika kitu, yani amekaa hivi. Na Muislamu ukiwa hapa katika rukuu hapa unaangalia sehemu ya kusujudia, usiangalie mbele kule, wala usiangalie upande wa kulia wala upande wa kushoto, angalia chini hapa. Ukiangalia chini hapa itakuwa ni sababu ya kukuletea unyenyekevu ndani ya swala. Vile vile Mtume sallama akiwa hapa katika rukuu hapa, inatakiwa vidole hivi usivibani hivi, viachanishe, unashika hivi, achanisha vidole vyako. Vile vile mikono hii usifanye hivi ukainyoosha moja kwa moja, hapana, inatakiwa ichomoze huku. Alafu vile vile jitahidi katika rukuu, yani usirukuu hivi. Au mwingine yani anakuja hapa afu anafanya hivi, hii inakuwa ni makosa. Hayo sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafanya hivi au hivi, hapana, inatakiwa unakaa sawa sawa, wala usizidi sana. Mtu anaenda anarukuu hivi, haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Tumesema mfano unarukuu, hii mikono hii usinyooshe hivi, isinyooki moja kwa moja, inatakiwa uipindishe itoke hivi, afu unashika hapa. Unakuta kuna wengine nguo yake anaikusanya hivi, haya ni makosa, haifai. Au mwingine anashika huku chini huku. Haya yote ni mambo ambayo Muislamu haruhusiwi kuyatumia ndani ya sala yake. Muislamu unashika hapa, alafu huko unashomoza, alafu unaangalia mbele sehemu ya kusujudia. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya sala yake. Haendi hivi wala hivi, inakuwa ni kati kwa kati. Hata ukichukua maji ukiyamwaga, unakuta maji yanakaa pale pale katikati, hayamwagiki. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umenyooka sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndio rukuu ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alitufundisha kuitumia ndani ya swala yetu. Kwa haya machache insha Allah tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kusali kwetu tuwe tuna rukuu kama alivyorukuu Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tuwe tunaweka mikono kwenye magoti au mafuti kama alivyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tusui mgongo tunaupindisha sana au kuunyanyua sana. Mwenyezi Mungu atusamee makosa tunayofanya ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع